Nitoe rai kwa wananchi kwamba tuache kutafuta habari mbalimbali kuhusu ugonjwa wa korona kutoka katika vyanzo ambavyo sio sahihi. Ni vyema watu wakatafuta habari sahihi kutoka katika vyanzo vya serikali, na vile vile pia unakuta mtu anakufa na ugonjwa wa malaria, mtu anakufa na umri mkubwa, mtu anakufa na ajali, watu wanasema anakufa na korona. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwamba wananchi wajiepushe sana kutafuta habari za kuhusu korona kutoka katika vyanzo ambavyo sio sahihi. Na vile vile pia vyanzo vya Twitter, Facebook na mitandao mbalimbali hazitoi taarifa sahihi kuhusiana na habari ya korona. Kwa hiyo ni vyema wananchi wakasikiza ushauri wa Mheshimiwa Rais aliosema kwamba watu wawe watulivu, wao wakuze imani zao na kila mtu aweze kujikinga. Hapo ndio kwa pamoja tutaifukuza korona Tanzania. Soma Biblia Takatifu inaelezea matukio mbalimbali ambayo yataka kuiangamiza dunia, watu wanaomwamini Mungu wakaomba, Mungu akawaepusha nayo. Mfano ukisoma kitabu cha Ezekiel unaweza kuona kwamba Ezekiel aliambiwa atoe unabii juu ya mifupa mikavu, na alipotoa unabii mifupa mikavu ikawa hai tena. Sasa sisi ni zaidi ya mifupa mikavu. Kwa hiyo tunaweza tukaamini, tukaomba korona Mungu akatuepusha nayo. Lakini vile vile pia naomba niwaambie waamini wa nyumba za ibada kwamba adui mpya wa imani yao ni ukuaji wa sayansi na uelewa katikati ya jamii. Kwa hiyo inatupasa watu wa imani kuitetea imani dhidi ya upotoshaji wa kisayansi. Ni vyema Watanzania wakazingatia ushauri wa Mheshimiwa Rais alioutoa wa watu kukudumu katika imani na kufuata utaratibu wa wataalamu wa afya ili kuweza kujilinda dhidi ya maambukizi ya COVID. Lakini vile vile pia nitoe rai kwa viongozi wa dini waweze kuwafundisha waumini wa nyumba zao namna gani ya kuweza kukua katika imani kuliko kuwaogopesha kwa kutumia majukwaa ya makanisani, jambo ambalo ni hatari kwa kuweza kuambukiza hofu waumini yao. Kwanza unapozungumza hofu kwa mtazamo wa kisaikolojia ni hisia hasi. Maana yake ni hisia mbaya ambazo zinazalishwa na ubongo pale ambapo ubongo unaposhindwa unapotafsiri hali ya hatari. Sasa unapoona kwamba mtu anapoingiwa na hofu, kwanza mwelekeo wake wa imani hubadilika, alafu vile vile hofu inaathiri sana mfumo wa akili ya mtu, mtu ashindwe kujitawala na kufuata maelekezo anayopewa. Lakini vile vile hofu pia inaathiri sana afya ya mtu na kuweza kuleta aina fulani ya hali ya wasiwasi au kufikirika inayopelekea ugonjwa wa akili. Na vile vile hofu ikizidi sana kwenye moyo wa mtu inamfanya mtu anakosa kujiamini, na zile hali ambazo anahisi za ugonjwa anaweza akawa nazo mapema kwa sababu ya hofu imemshika. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuepukana na hofu kwa kukuza imani na kufuata ushauri wa wataalamu wa afya na kutokuogopa, kwa sababu haya magonjwa yapo siku zote na yataendelea kuwepo. Cha msingi sisi tukuze imani, tufuate ushauri wa wataalamu wa afya na hatuna haja ya kuogopa. Kipindi hiki ni vyema watu wakafanya shughuli zao kama kawaida, lakini wakazingatia ushauri wa wataalamu wa afya na vile vile kuweza kuilinda imani yao, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho watu watakiwa wakuze imani ili kuweza kujipa ujasiri wa kuweza kukabiliana na chochote ambacho kitatokea mbele yao, kwa sababu imani ikiwepo, ujasiri ukiwepo, ni rahisi mtu kufuata maelekezo unayopewa.